Sikiza, hapo ni kwangu.
Ha? Ah. Ah.
Wakati uliambiwa na babangu ukuje huku kuja na hukuona kama kuna kitu ya maana mnaweza kuongea na yeye.
Kitu siwa tunaongea babako sasa baba.
Nimezaliwa, nyamaza, nyamaza, unataka kujua.
Sawa. Haya, sawa.
Mtu nimekuzalia watoto, nimekaa na wewe miaka 20 na unaamka unaniita malaya. Wewe unajua maana ya malaya wewe?
Nilikufukuza. Mimi nilikufukuza.
Uliniambia nisiwahi kuja kwako na hiyo maeneo nisiwahi kanyaga. Hizo ni message umeandika.
Nilikupiga. Nilikupiga nikakufukuza.
Acha kuniuliza ulinipiga. Kuna mambo makubwa kushinda kupigwa. Unasikia?
Aha. Aha.
Na kama unataka nikuumbue juu umejipeleka Radio Jambo na kuumbua. Na kwa tafadhali yako unayajua, unayaelewa.
Ah, sawa, toa siri.
Na hapo ni kwangu.
Toa ya siri na ndio,
Na ukae ujue hata ikiisha miaka mingapi hapo ni kwangu. Na
na kama huko mwaka umeisha. Na huko kwako utaenda kwako vipi na mwaka unaisha na tumeanza wa pili?
hakuna kitu unanisaidia. Na mpaka upunguze ujinga ndio tuelewane.
Wallahi bilahi.
Radio Jambo patanisho.
Isitoshe, payment period pia imeongezeka to 6 years. Kwa hivyo for inquiries piga simu kwa 0800 74 724 724, yaani ni toll free number. Unaweka 0800 724 724 ama waweza kubonyeza star 824 hash. To cooperate, tusonge mbele pamoja na Isuzu. Terms and conditions apply. Haya, tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo ni ushabiki kama anasema, jambo Gidi na Ghost, mimi naitwa Sylvester, ana miaka 28. Anasema naomba mnipatanishe na rafiki yangu ambaye amenisaidia sana maishani. Anaitwa Captain Waweru. Anasema yeye ni rubani wa ndege. Tulikosana na yeye mwezi wa Agosti 2023 juu ya mimi kutumia mihadarati na ili nifanya mimi kupoteza kazi. Singependa kupoteza uhusiano yangu na yeye juu amenisaidia sana. Kijana Sylvester, yaani wewe mtu anakusaidia alafu unaanza kutumia mihadarati. Anyway, wacha nimpigie tusikie anasemaje na tuone kama
Please enter your password followed by the pound key.
ataweza kupatana na rubani. Na rubani ayushwa, rubani hayuko kazi sasa hivi, ama umeconfirm kwamba sahii hayuko angani?
Thank you.
Anyway, wacha tusikie anasemaje na tuone vile tunaangazia kesi yake.
Hello.
Hello, habari gani Sylvester?
Nzuri sana, habari yako?
Mimi niko salama, naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Naam.
Na nimeona hii message yako. Unasema ulikosana na captain kivipi?
Captain, na kuna mali nilikuwa nimeandikwa kazi alafu nikafukuzwa huko. Saa ile sababu walinipea juu ya kunifukuza, walisema tu they will not renew my contract.
Ukafukuzwa.
So sasa nilikuwa naongeanga na Captain Waweru na alikuja kuniuliza mbona ulifukuzwa. Mi nilikuwa tunamwambia the reason I was given, lakini sasa alishikana na mtu mwingine mwenye aliniunganisha kwa hiyo kazi, akamwambia sababu yangu ya kufukuza ilikuwa tu mihadarati yenye nilikuwa natumia. Sasa there's a time tulikutana Uhuru Market, alafu ndo akaniuliza, "Silva, mbona ulifukuza?" Mi bado sikuwa najua, alikuwa najua natumia mihadarati. So sasa vile nilikamwambia, mi nilimwambia captain vile niliambiwa, na sasa aliniambia, "Wewe uko na uongo na najua ulifukuzwa juu ya mihadarati." Sasa wakati huo ndo niliona sababu ilikuwa mihadarati. So nao yeye alichukua kama mi ni muongo, na sasa mahusiano yake iliharibika hapo. Lakini aki singependa kupoteza uhusiano na huyu rafiki huyu Captain Waweru, juu ni rafiki ambaye ananisaidianga sana.
Okay, wacha nikuulize, hii kazi ilikuwa ni kazi ya aina gani?
Ni kazi ya kubeba mizigo kwa ndege.
Unabeba mzigo kwa ndege? Ilikuwa ni
Na kuosha ndege. Ilikuwa kazi ya ramp.
Oh, ya ramp. Hiyo ni airport gani?
Wilson Airport.
Oh, hapa Wilson.
Okay, kwa hivyo hiyo kampuni ndio ilikufuta kazi.
Ndio.
Na wewe huko unajua ni kwa nini walisema tu we are not renewing your contract.
Yes, lakini the real reason behind it sasa nilikuja kugundua ni juu yangu kutumia mihadarati,
Na wewe ulikuwa unatumia mihadarati gani hiyo?
Bangi, miraa na hii ya Wahindi.
Ulikuwa tu Na wakati ulikuwa unaandikwa hii kazi ulionywa kwamba hufai kutumia mihadarati
Ndio, hata kuna mali tulisign, lakini nilikuwa najua wasiponiona hawatajua, but kumbe tabia zangu, my behaviors zilikuwa zinaonyesha wazi.
mpaka ukasign. Unajua nini ndugu yangu bwana Sylvester, eh? Pale airport iwe ni Wilson ama JKIA na airport yote pale huwa kuna a lot of surveillance kwa sababu ya mambo ya security, eh? Na unajua mambo ya ndege inahitaji ustadi vizuri pale, hakuna kucompromise mambo ya security.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa umeambiwa usitumie mihadarati, eh? Kwa sababu hiyo ni highly security sensitive area, eh? Sasa wewe unaanza kutumia bangi kwa airport, unaweza chukua hata mzigo ya mtu iende Mombasa badala ya kwenda Kisumu, kwa sababu labda umechanganyikiwa na mihadarati ambayo ulikuwa unatumia, eh? Hapo ulifanya makosa sana. Sasa huyu captain unataka kurudisha uhusiano ili afanye nini? Kwa sababu inaonekana ni kama unataka kumsumbua.
Hapana, si kumsumbua. Hata si ati hata ile nataka kumwomba pesa ama kitu.
Unataka urudi kazi ama unataka nini?
Nataka tu tusamene na yeye juu hata sahii aniongeleshi.
Akuongelesha kwa sababu ulimdanganya. Wewe ungekuwa tu mwazi useme mimi ilikuwa ni hivi na hivi na hivi. Eh? Kwa hivyo wewe unataka tu kurejesha uhusiano na yeye.
Ndio.
Si kwamba unataka kusaidia urudi kazi.
Hapana. Hiyo kazi nilikuwa nishapoteza, nimeaccept.
Okay. Na umeachana na mambo ya mihadarati ama bado unatumia?
Niliachana nayo, sahii niko 1.5 years sober.
1.5 years sober, umewacha bangi na hizo dawa zingine ambazo ulikuwa unatumia.
Kila kitu, kila kitu hadi hata caffeine.
Umeachana nayo.
Juu nilidiagnosiwa na hiyo gonjwa ya kutetemeka inaitwa Parkinson's disease. I was diagnosed with it, so ni kitu imeharibu my mental health, lakini tunajaribu kutafuta suluhisho.
Okay, anyway, hebu shikilia hapo kidogo tujaribu kupata captain. Na captain si saizi labda yuko kazini. Labda yuko hewani.
Tunaweza mjaribu. Tunaweza mjaribu, tunaweza mpata juu saa zingine huwa anapewa off.
Kwa sababu akiwa angani hawezi shika simu yetu kule. Haya, wacha tujaribu kumpata ili tuone mambo itakuwa vipi, eh? Hello?
Hello.
Captain.
Jambo.
Jambo, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama wewe umewahi kusikiza Radio Jambo?
Hapana. Yes.
Sasa kuna kijana mmoja hapa ametumia ujumbe, anasema alikuwa anafanya kazi hapo, eh?
Wapi?
Okay, anasema alifutwa kazi kwa sababu ya kutumia mihadarati.
Aha.
Na anasema ni kama hiyo kitu ilifanya akakukosea, ni kama alikukosea na kwa sababu ulimsaidia sana.
Aha.
Kwa hivyo anasema angependa kukuomba msamaha kupitia Radio Jambo kwa vile hakuwa muwazi kwako wakati hiyo tukio ilifanyika.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo anasema tu tumpatie nafasi akuombe msamaha mbele ya Wakenya ili aweze kurejesha uhusiano, kwa sababu anasema siku hizi hata hamuongeleshani, na anasema ni kwa sababu hakukuwa wazi kwako ni kwa nini alipoteza kazi.
Aha. Eh. Ah.
Ni huyu anaitwa Sylvester Rabo, sijui kama unamjua.
Aha.
Yuko hapa kwa line. Sylvester,
Yes.
omba Captain msamaha tusikie.
Captain Waweru.
Sawa.
Poa sana, ni aje?
Fiti fiti.
I'm so happy hearing from you. How are you doing?
Niko salama, how are you?
I'm okay. Sasa
Aha.
Nilikuwa nimekuelezea I'll be seeking the help of a third party kujaribu kutengeneza uhusiano wangu na wako because Captain, I really value our friendship na ile sitaki tupoteze uhusiano. So mi nilikuwa tu nataka kuomba msamaha na niseme pole kwa all that has happened. And if you can find it
No problem, no worries, my friend.
if you can find it in your heart, please forgive me. I'm sorry.
Usijali kakaangu. Hello.
Hello, nakusikia.
Usijali, usijali. Let me look for you. Let me look for you apart from Gidi.
Okay, kwa hivyo captain utamtafuta eh?
Wacha tuongee. Wacha tuongee naye.
Ah, okay. Tunafurahi sana, nashukuru sana captain eh?
Asante.
Na najua uko kazi, kwa hivyo hatuwezi kuchukua muda wako sana.
Hamna shida.
Endelea na kazi, na hata baada hapa nakuja hapo Wilson, nitakutafuta eh?
Kuja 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 tupatane huko.
Tupatane. Na nashukuru sana kwamba umeweza kumsamehe huyu kijana na natumai kwamba amebadilika, kwa sababu inaonekana hakuwa anaelewa ile vile kazi inafaa kuwa inaendelea, especially katika eneo kama Wilson pale eh? Lakini nashukuru kwamba umemsamehe. Kwa hivyo mpigie simu ili muongee hata zaidi na aweze kutuliza roho yake eh?
Hakuna shida.
Aya, nashukuru sana bwana Robo Rabo, umeridhika?
Nimeridhika sana haki, asanteni.
Kwa hivyo
Nilikuwa nataka kuongea na Asbel haki, haijakuwa, it has not been easy for me. Nilikuwa najiuliza mbona hatuongeleshani na huu ni mtu ana huyu captain ako na upendo sana juu hata nijui mi simjui, lakini tulipatana kazi na siku tangu siku ya kwanza ya mimi kumwomba usaidizi ananisaidia tu na roho wazi.
Okay.
Sasa nikaona mbona sasa tuongeleshani?
Haya. Haya, kupitia patanisho, kupitia patanisho umeweza kuongea na captain, na baada hapa amesema mtaongea hata zaidi, sawa?
Lakini nimeshukuru sana haki. Ni sawa sawa, bibi yake, asante.
Asante sana captain, una maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Not much. I think ni kusema tu we are human beings, we all make mistakes.
Kweli.
The important thing is to learn from the mistakes and if you win, some we win, some we learn. We never lose. It's always a learning point.
Kweli. Kweli.
So as long as we learn from it, hamna shida. Yep.
Asante sana captain, na kutakia kila laheri, uwe na siku njema. Sylvester, wewe pia jirekebishe, na mengi zaidi mtazungumza na captain, sawa?
Sawa sawa, asante Gidi.
Aya, asanteni sana na muwe na siku njema. Thank you so much, asanteni sana. Okay, haya, nafikiri kwamba hiyo imeenda vizuri. Jamaa alikuwa anataka kuongea na captain. Captain ni mtu muungwana, hata hana maneno mengi. Amesema ataongea na yeye, na kijana ana regret mambo ambayo labda ilimfanyikia pale, kwa sababu yeye alikuwa amepewa kazi. Unajua kazi ya ndege, kazi ambayo inahusu mambo ya ndege, ile ni kazi ambayo kuna scrutiny, kwa sababu unajua ajali inaweza tokea, alafu akichunguza anapata kumbe ni jamaa alikuwa ametumia mihadarati ndiye amefanya nini, amesababisha jambo fulani kwa ndege na mambo ikakawa vile iko. Ndio maana wako very strict, na ndio maana huyu jamaa alifutwa kazi pale. Kwa hivyo wame learn lesson, na najua wengi ambao wanasikiza pia wanaelewa. Ikiwa kuna vile umeambiwa usifanye jambo fulani kwa kazi fulani, tafadhali tafadhali usijifanye kwamba ati utafanya kando kando eti hautagunduliwa. Kuna wachunguzi ambao wanafuatilia kuweza kujua vile mambo inaendeshwa pale, na wakipata kwamba unakiuka utaratibu za kazi utafutwa. Lakini nafikiri kwamba kijana amelearn lesson, hata amesema ameachana na mihadarati, inaonekana anataka kuanza upya, na vile ameongea na captain, huenda labda akapata usaidizi baadaye. Kwa hivyo mimi namtakia kila laheri. Ikiwa ungependa kuzungumza, ikiwa ungependa kutoa sauti yako kuhusu hiyo patanisho na kupatia nafasi msikilizaji, baada ya habari za saa 3 tuweze kuzungumza. Namba ya simu ni 020 44 45 975.
Yes, karibu tena Radio Jambo. Ni saa 2 na dakika 37 na kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, kipindi cha kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo saa 4. Haya, yule ambaye tunampatanisha asubuhi ya leo, naona ujumbe wake anasema, jambo patanisho, mimi ni Ken Nguki ambaye ana miaka 49 kutoka Makueni. Anasema mimi ni dereva wa trailer ya masafa marefu na ningependa kupatanishwa na bibi yangu anaitwa Josephine ambaye ana miaka 44, na anasema tumekaa kwa ndoa for 25 years na tuko na watoto watatu. Shida ilitokea wakati ambapo bibi yangu alitoka kwangu kwa njia tatanishi mwezi wa Novemba baada ya yeye kuzika mama yake. Hapo ndio alianza kubadilika na kaondoka na mtoto yule mdogo juu hao wengine walikuwa washamaliza form 4. Kwa hivi sasa nasikia alipelekwa maeneo ya Maungu, maeneo ya Voi na akani blacklist na akanipatia namba. Okay. Bwana Ken ambaye ni dereva wa masafa marefu angependa kupatanishwa na mke wake. Kwa hivyo Ken, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo, tueleze hii kesi yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo
Please enter your password. Follow.
usibanduke kutoka
Thank you.
hapa, tunajaribu kupata ili utueleze, tupatie maelezo kidogo na tuone vile tunamsaidia kitengo ikiwa ni patanisho.
Hello.
Habari gani Ken?
Nzuri sana.
Unaendesha gari ama uko mahali unaweza ongea?
Nimesimama kitambo sana nangojea.
Umesimama eh? Na ahopa hakuna upepo kwa sababu nasikia kama upepo ina pita pita hapo pande hizo.
Hapana, niko kando kando parking, magari ndio yanapita, lakini nakusikia.
Haya. Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako?
Gidi, bibi aliondoka kwa njia tatanishi baada ya kuzika mama yake baba ambaye ni mama mkwe. Tulimzika mwezi wa 4 2022, mwezi ya 7 hiyo hiyo mwaka ndio alianza kubadilika. Alienda kutafuta kazi bila kunijulisha. Nilipopigia baba yake akaniambia hiyo ungeniambia kitambo, hiyo kazi akakatisha. Akaanza kutembea na watu wa siasa. Siasa zilipoisha akakaa mwezi moja, mwezi wa pili ndio akaondoka, watoto wakiwa form 4. Hata visiting ya kuenda, na mimi ni mtu wa safari, mpaka wa leo hajawahi kurudi kwangu. Na nilikuwa nakuja nabeba kila kitu anataka, anaongea na watoto kwa simu. Kama niko safari, anakuja anazoa kila kitu yote anataka, mpaka hata kiatu ile chambari ile ilikatika ya zamani hakuacha
Alichukua kila kitu
yake ile ile namrudisha, alibeba na akaenda akiendanga. Akitoka huko anafanya kazi, anaendanga kwao direct. Anakaa kama siku 2, 3, 4, anaondoka, anaongea na watoto tu kwa simu.
Okay. Kwa hivyo vile aliondoka, ama uliweza kubishana na akakwambia ni kwa nini anatoka?
Alitoka kimya kimya. Baba yake alikuja kuniita baadaye, baada ya kukaa miezi 8 hivi, akaniambia baba mkwe sasa
Baba akakwambia nini? Akakwambia nini?
alikuja akaniita akaniambia, mimi ndio nilimwambia bibi yako atoke kwako na mimi ndio nitakuja kumrudisha. Nikamuuliza, kwa nini baba umeniambia hivyo? Ati bibi yako aliniambia umsaidii, uliwacha kumsaidia, unaongeanga na watoto, pesa unatumia watoto. Na iliari yeye ndiye alikuwa na ATM yangu wakati nilikuwa kazi ya maana. ATM nilikuwa nimemwachia pini kila kitu, anything inatakikana shule, nenda utoe pesa ya nyumbani na ya shule. Sasa baba mkwe aliponiambia hivyo, nikamuuliza na kwa nini ulipoambiwa hivyo na mtoto yako ungeniita ama tuite pamoja?
Uniambie hii na hii na hii, ama uite wazazi wangu uwaambie. Baba akaniambia mimi ndio nilimwambia atoke kwako aende akafanye kazi, na mimi ndio nitakuja kumrudisha. Saa hii ni mwaka na miezi 4 naelekea miezi 5 tangu aondoke kwangu.
Okay. Na hapo awali unasema ulikuwa umempatia ATM, lakini pia kuna vile ulikuwa unasaidia baba mkwe ama wazazi, mama mkwe na baba mkwe.
Wote nilikuwa tuna communicate, tunawasiliana kila kitu. Wakati mama aliaga, mama mkwe, hapo ndio kizungumkuti ilianzia.
Baada ya mama
Na nilikuja kugundua, kurealize baadaye, kumbe hii ndoa ilikuwa inashikiliwa na mama mkwe.
Oh, mama mkwe alikuwa ameshikilia ndoa.
Ni kama wakati nilikuja kurealize baadaye, mama mkwe ndio alikuwa anashikilia hii ndoa. Wakati tulimfunika mchanga, ndio sasa hapo mzee hawezi control hiyo mboma, na huyo msichana yake ndio mtoto ya kwanza katika hiyo familia.
Okay, kwa hivyo vile umeleta hii kesi ulikuwa unataka tumtafute huyu mkako na unataka nyumbani, eh?
Eh.
Wewe mwenyewe umejaribu.
Nataka anipe way forward. Nitafute bibi ama muaseme, yani ni nini kilimtoa kwangu hewani.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia dakika 2 tu tutafute mke wako. Karibu tena Radio Jambo, kituo cha Kenya. Ni saa 2 na dakika 48. Tunaendelea na patanisho ambapo huyu ndugu ambaye ni dereva wa gari za masafa marefu ametueleza masaibu ambayo anapitia baada ya miaka 25 kwa ndoa. Mke wake alitoka kighafla na kwenda zake pale, na amesema alifanya uchunguzi na pia babake ama baba mkwe akampigia akamwambia ni yeye alimshawishi msichana wake kuondoka pale, na akamwambia ni kwa sababu hakuwa anamshughulikia. Lakini jamaa anasema itakuwaje kwamba anaambiwa hakuwa anashughulikia mke wake na alikuwa ameachia mke wake hata ATM ambaye ndiye alikuwa anatumia hata kushughulikia watoto na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Kwa hivyo ningependa tuweze kumpigia tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba tumpate Anaitwa Josephine, eh?
Bi Josephine.
Ili
Please enter your password. Thank you.
Ili tuone kama wataweza kupatana. Hilo ndio lengo la patanisho, waliokosana waweze kusikizana.
Ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 kuanzia aya ya 10.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
4. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya.
Hello. Hello, naongea na Josephine?
Yeah.
Hello, habari ya Josephine?
Nzuri.
Ndio namkamka.
Eh.
Josephine, mimi naitwa Gidi. Hello, Josephine.
Yes.
Josephine.
Yes.
Naongea na Josephine.
Oh, sorry.
Hello.
Huyu ni Nguki.
We Ken.
Naam.
Sasa wewe unaongea na nilikuwa naongea na Josephine bwana. Unajua sasa wewe unaharibu bwana. Unajua amekata simu.
Ah, sawa, sawa, pole.
Hii, wewe sasa umechoma bwana.
Nafikiri unaniita mimi.
Mimi nilikuwa naita Josephine. Kwani wewe unaitwa Josephine? So umesikia vizuri sana nikisema Josephine. Wewe ukaanza kuongea. Nikasema Josephine. Unasema eh. Sasa Josephine akasikia sauti yako.
Yes, akakata.
Akakata. Josephine anadhani ni wewe unajaribu kumchezea.
Do.
Ah, bwana Ken bwana, hapo umeharibu. Acha nijaribu kumpigia tena, eh?
Haya, sawa.
Usiongee tafadhali, tulia mpaka nikuongeleshe, eh?
Haya.
Lakini sasa mwanadada vile amesikia sauti yake, sasa imeharibika hii.
Please enter your password.
Thank you.
Okay, wacha tujaribu Josephine tena.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 kuanzia aya ya 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao.
Halo Josephine.
Yes.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Ati kuna?
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anatuambia mlikuwa mmekosana kidogo na umeondoka ukaenda.
Ati tulikuwa tumekosana.
Anasema tu uliondoka ukaenda. Kwa hivyo alikuwa anatuomba kama tunaweza msaidia kama Radio Jambo. Kama tunaweza msaidia kama Radio Jambo ili muweze kupatana.
Msaidie kuhusu nini? Mwanzo hiyo unajua ni masaa ya kazi yenye mnanipigia simu.
Oh, uko kazini sasa hivi eh?
Eh.
Okay, kwa sababu ametuambia tu angependa kujua msimamo wako kama utarudi ama haitawezekana.
Muulize hivi. Mtu kuita, mtu anakuandikia message, anakuita malaya. Mtu anakuandikia message, anakuambia usiwahi kanyaga kwangu, hata nikikufa wacha watoto wangu watanizika. Huyo mtu unaweza kumjibu aje ama unaweza kuishi naye aje?
Aya. Hiyo ndio message alikuandikia.
Mtu akiwa na shida anakupigia simu umsaidie. Saa zile amepata anaenda mbio na wewe. Huyo mtu mtakaaje muongee? Mtu hana heshima na wewe, hata hana heshima na babako. Ananitukana mpaka anapigia dada zangu simu, anaongea na dada zangu, anauliza dadangu, dadako huwa analala na watu wa roli, mimi nitalala na nani? Kwa hivyo anatakanga kulala na dada zangu ama anatakanga aje?
Aya.
Nilipoondoka alichukua hatua. Nilipoenda nikamwambia kuja tukaongea na babangu kuhusu ile mambo tunasumbuania hapa kwa nyumba. Alikuja, aliniambia kwenda, hakuna mtu alikufukuza, kwenda, siwezi kukufuata.
Alikuambia hivyo?
Anapigia dada zangu, anaongea nao, anawaambia maneno. Dada zangu anarudi wananiambia. Aliita dadangu mdogo kiunduani, akaenda akakaa chini naye wakaanza kuongea kunihusu. Huyo ni mtu ama ni mnyama?
Na ilianza
Mtu umekaa na yeye miaka 20 na alafu anaanza kukutusi akiwa na shida ukimsaidia. Akipata ameanza. Ni umalaya huo unafanya. Umalaya unalisha mtu saa hizi. Kwa hii enzi tuko, umalaya unalisha mtu. Na kuchukua masimu ya watu ananiandikia message. Na muulize ni bwana mgani huyo niko naye. Alichukua simu ya mwanamke akaniandikia message nayo. Ati Disemba ulikuwa na bwanangu. Nilikuwa na bwanake nani? Mwambie hiyo ujinga ako nayo na ni mtu mzima na hiyo kumbavu ako nayo asiniletee. Na mwanaume akitaka kujenga kwake anajiweka, si eti kuomba kila mtu. Kila mtu ukikaa naye ni issue ya bibi yako. Bibi yako mwenyewe hana time na kuongea mambo yako. Lakini wewe uko na ujinga, ukipata mtu unakaa ni issue ni bibi yako. Kila mahali ukienda ni issue ni bibi yako. Hiyo ni ujinga kiasi gani? Bibi yako ukikosana na yeye mkae chini na yeye muongee. Ukishinda unaenda kwa wazazi.
Okay. Bwana Ken.
Naam.
Kazi yake ni kukuita malaya, sijui nini. Wewe mtu utakaa naye uongee naye nini?
Unasikia vile Unasikia vile mke wako anajieleza?
Kwa kuniandikia ma message. Hata sasa hivi nikiwaforwardia huko hizo message hata mtashangaa. Huyu ni mtu na bibi yake ama ni mtu na malaya?
Na ni kama
Mtu wa mtu ni wa kuandikia ma message ya matusi surely. Mtu umeini na mtoto mpaka amefika hapo. Ama anafikiri akiniandikia message kunyamaza ni ujinga. Simuogopi, si kwa namuogopa. Namheshimu sababu ya wale watoto wangu. Na simuogopi.
Na labda nikuulize.
Na mahali amenifikisha, aachane na mimi. Aliniambia kikufa nisishughulike na nisiende kumzika. Ashughulike na maisha yake na mimi nishughulike na yangu. Na message zenye ameniandikia sasa hata nikienda kutoa statement zitamfunga.
Okay. Sawa.
Mtu anakutukana, mtu anapea wanaume simu, anaambia mpigie, mmoja ako wapi? Bibi ya mtu ni wa kutumia kila mtu.
Nimekuelewa.
Sasa hivi bibi yako mwenye unajua umeoa. Unastahili umtumie watu ama unastahili umtafute muongee nyinyi wawili?
Mnafaa kumtafuta ili muongee, kwa sababu nimemuuliza Kama amejaribu kukufuatilia, anasema aliongea na baba na baba alimwambia ati ni yeye aliondoa mke wake kutoka kwake na yeye ndiye anaweza mrudisha. Na pia akatuambia
Sikiza Gidi, nikiondoka kwake nilikuwa mgonjwa. Tulizika mamangu mwaka jana. Nilipomaliza kuzika mamangu nikarudi pale, nikaanza kuumwa. Nikashikwa na kubreathe miezi 6. Niko naye hapo. Sasa ile kitu ilitia babangu uchungu. Akamuuliza unaweza kukaa aje na mtoto wangu miezi 6? Na hii kitu yenye ako nayo ni kitu serious. Na tunapatana na wewe kila siku kwa barabara. Hakuna siku ushawahi niambia mtoto wangu ni mgonjwa. Mamake nimemzika juzi. Sasa hivi unataka nizike mtoto wangu? Alafu huyo mtu ukimwambia unauma, anakwambia kama ulienda kuleta vitu zako hapa kwa boma, boma yangu nilifunga. Surely bibi yako. Na mtu ile kitu inamsumbua ni kitu iko serious. Anytime anaweza kuondoka. Hiyo kitu ndio ilikasirisha babangu, na akamwambia siku ile utanitaka, nitafute wewe na huyu mke wako mkuje tukae chini tuongee. Nijue shida ni nini. Na nilijua makosa ya kila mmoja. Hakufanya hivyo. Yenye aliambia dadangu, alimwambia nilienda kwenu mara ya kwanza na ya mwisho nikizika mama yenu. Hakuna siku nitakanyaga huko ati napata mtu.
Okay.
Mimi naenda niko na mke, ako na mtoto mmoja.
Okay. Aya, Josephine, Josephine, nimekusikiza.
Naenda kumuoa. Aende aoe.
Hebu shikilia kidogo sababu simu yake imekatika. Sijui kama amekata ama simu imekatika, ili tumwambie maneno ya mwisho kwa sababu yeye alikuwa anasema anataka kusikia msimamo wako. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo tu nimpigie tafadhali, eh? Dakika moja tu, dakika moja tu. Inaonekana Ken ametoroka ukweli, eh?
Do.
Wakati mama ameanza kufungua roho, jamaa ametoroka. Wacha nimtafute.
Ametoroka.
Ametoroka. Mi nimeshtukia simu imeenda.
Labda simu imekatika bana.
Hapana, kwa nini inakatika wakati ukweli inaanza kusemwa? Kwa nini inakatika wakati ukweli?
Simu labda ingatika tu bana. Atoroka bana, atorokea wapi?
Haya.
Please enter your password.
Unajua akina mama wakianza kufungua roho, ulikuwa nadhani ni mchezo.
Thank you.
Hey.
Jamaa ametoroka, wacha tumtafute. Wacha tumtafute Bwana Ken.
Ken.
Hello.
We, Bwana Ken.
Naam.
Mbona umekata simu?
Sijakata, nyinyi ndio nimesikia imekatika mpaka nikashindwa na moto imejaa.
Ndugu yangu Ken, wacha bana. Haya, mama anataka kuambia maneno, ulikuwa unataka kujua msimamo wa mama, si ndio?
Eh.
Haya, Josephine.
Yes.
Hebu mwambie msimamo wako kwa sababu yeye alikuwa anataka kujua msimamo wako ndio tuweze tujue tunamalizia hii kesi kivipi.
Ati alikuwa anataka ajue msimamo wangu. Kitu naweza kumuuliza ni hivi. Mtu ako na haja na mtu wake, huwa anamtusi ama huwa anamtafuta wakae chini waongee?
Haya Bwana Ken, jibu hiyo.
Nauliza hivi Gidi.
Sio mimi, ongea na mka.
Haya, acha nimuulize. Mama Rebecca. Mama Rebecca.
Ongea nakusikia.
Nakuuliza hivi. 2022 uliwacha watoto wakiwa ndio wanaelekea kufanya form 4. Mpaka wa leo nilikufukuza ama nilikupiga ndio nikufuate?
Hiyo ujinga uache na uulize kitu unaweza kujibiwa.
Ndio nimesikia na
Uache ujinga na uache kujipembeleza.
si umesema mtu ako na haja na vitu vyake upata
Wacha ujinga na watoto wangu wakifanya form 4 nilikuwa nyumbani. Unasikia?
mpaka wakamaliza form 4. Ilikuwa ni 2022.
Unajua hakuna kitu naongea hapa. Penye ulikuwa umepiga simu ongee. Watoto wangu nilishughulika nao mpaka wakamaliza mtihani.
Haya.
Okay.
Sawa, sawa, pole, pole basi.
We, Bwana Ken, Bwana Ken, Bwana Ken, Bwana Ken, Ken,
Kama sikiza, pole.
Na kama huna kitu ya maana ya kuongea usinisumbue, na ni masaa ya kazi na umenisimamishia kazi zangu.
Ken nisikize. Ken, Ken nisikize, Ken nisikize.
Naam, yes.
Sitaki uanze kuuliza maswali ya nyuma, hatuna time. Na pia Mama Josephine anataka kurudi kazi. Mwambie kile ulikuwa unataka kujua sasa hivi tumalize hii kesi tafadhali. Ulikuwa unataka kujua nini kutoka kwake?
Haya. Mama Karo, nakuuliza hivi, msimamo wako ni gani kutoka 2022 ulipoondoka, 23 imeisha, sasa hii tuko 24. Nataka unipe way forward. Nijipange na mboma yangu ama utarudi lini?
Baada ya miaka 3 ama 4, niambie tu nijipange.
Hapo kurudi nitarudi.
Sababu sijawahi Ya?
Hapo ni kwangu. Sikiza, hapo ni kwangu. Wakati uliambiwa na babangu ukuje huku kuja na hukuona kama kuna kitu ya maana mnaweza kuongea na yeye.
Siwa tunaongea babako sasa baba.
Nimezaliwa, nyamaza.
We
Nyamaza, unataka kujua.
Haya sawa.
Mtu nimekuzalia watoto, nimekaa na wewe miaka 20 na unaamka unaniita malaya. Wewe unajua maana ya malaya wewe?
Nilikufukuza. Mimi nilikufukuza.
Uliniambia nisiwahi kuja kwako na hiyo maneno nisiwahi kanyaga. Hizo ni message umeandika.
Nilikupiga. Nilikupiga nikakufukuza.
Acha kuniuliza ulinipiga. Kuna mambo makubwa kushinda kupigwa. Unasikia?
Aha. Aha.
Na kama unataka nikuumbue juu umejipeleka Radio Jambo na kuumbua. Na kwa tafadhali yako unayajua, unayaelewa.
Toa siri.
Na hapo ni kwangu.
Toa ya siri ndio.
Na ukae ujue hata ikiisha miaka mingapi hapo ni kwangu. Na
Na kama huko mwaka umeisha. Na huko kwako utaenda kwako vipi na mwaka unaisha na tumeanza wa pili?
hakuna kitu unanisaidia. Na mpaka upunguze ujinga ndio tuelewane.
Wallahi billahi. Ujinga, nimelea mpaka watoto wamemaliza form 4.
Niko na mingi.
Niko na ujinga.
Niko na mingi. Unaniandikia kila mtu ukipatana naye story ni ya bibi yako.
Okay.
Unaniandikia ma message sikujibu. Unafikiri sina akili? Ama unafikiri mimi nimenyamaza kwa kuwa?
Nilikuandikia wakati nilikuwa nikikuandikia ukiwa kwangu, ama wakati uliondoka ukamaliza mwaka ndio nilianza kukusumbua mpaka wakaniweka blacklist.
Juu ya ujinga unanitumia ma message ya kunitusi.
Aya, okay.
Hiyo ndio ulinifinya na ukaniita malaya, uliniita malaya ng'ombe.
Aya, kwa hivyo na wacha nikuulize Josephine, eh?
Wewe ni malaya mtu. Yeah.
Kwa hivyo wewe unasema ile ni boma yako, utarudi wakati unataka, lakini jamaa apunguze ujinga kwanza. Hivyo ndio umesema.
Apunguze na aheshimu babangu na afuate sheria za babangu.
Okay.
Sikujizaa Gidi, nimezaliwa.
Haya. Unasikia bwana Ken?
Ah, nimesikia, nasikiza vizuri.
Heshimu Mama Josephine anasema yeye ni mama wa miaka 44 ana kwake, hapo hiyo ni boma yake, lakini angependa wewe mwenyewe uweze kujirekebisha. Hiyo mambo ya kutoa matamshi uache, na pia uheshimu babake.
Ako na
Umesikia?
Babake tunaongea na aniambiangi baba mkwe.
sikiza bwana Gidi. Sikia bwana Gidi.
Yes mama
Yaani yeye kila mahali akienda issue ni yangu. Kila mtu akipatana, hakuna siku ashawahi sikia nimekaa chini kikao yake. Hakuna siku ashawahi ona nimemtumia message ya kumuogopi.
Na ilikuwa ni baada ya miaka ngapi?
Si kwamba namuogopa.
Okay, Ken Nguki.
Si kwamba namuogopa.
Ya.
Mke wako anataka tu mpatie heshima, eh? Hii mambo ya kuongelea mke wako kila mahali, kila mahali, kila mahali.
Heshima nimempea heshima kutoka mahali nilimchukua mpaka hapo amekuja, ndio watoto akimaliza form 4 ndio anaondoka, akasema simpei heshima.
Ulinichukua chini ama ulinichukua wapi?
Haya, time imeisha. Time imeisha. Kwa hivyo ningependa uambie Josephine maneno ya mwisho, kwa sababu yeye tayari amesema boma ni yake, atarudi akitaka, lakini wewe ujirekebishe. Hebu mwambie maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali, ili arudi kazi.
Okay. Mama Rebecca. Mama Rebecca.
Ongea.
Mama Rebecca.
Anakusikiza.
Ongea sababu naongea na ng'ombe mjinga.
Haya, mimi ng'ombe kweli?
Mimi ndio ng'ombe. Mimi ndio ng'ombe. Ndio nakwambia ongea sababu naongea na ng'ombe.
Sasa wewe ndio unajiita ng'ombe? Basi. Sawa sawa, kama ni ng'ombe ni sawa tu, na mbuzi pia ni sawa. Takuuliza hivi Mama Rebecca.
Bwana Ken nimesema maneno ya mwisho tafadhali.
2024
Maneno ya mwisho, usianze kesi ingine tena jamani.
Ndio nataka kumwambia.
Maneno ya mwisho.
Rekebisha na ukontrol mdomo wako uache kuwa kama mwanamke. Mimi ndio mwanamke lakini nimekushinda na akili. Na uko na miaka kunishinda lakini nimekushinda hata na akili. Umesoma sijasoma. Hata wewe sijui nikwambie nini.
Sasa ngoja nize.
Una ujira.
Haya basi.
Na kama kuna mtoto ulikuja naye kwa boma, nirudishie.
Mama Rebecca, Mama Rabe.
Na mtu asiyefanya urafiki na watoto wake. Leo watoto wako watunze kila saa una pesa, una pesa. Kwani kuna maiti uliweka mochari miaka mingapi haijaisha kulipiwa?
Sasa mimi nimepewa nafasi niongee, sasa utapewa yako uongee. Mama Rebecca. Mama Rebecca.
Ongea.
Mama Rebecca.
Nguki, Bwana Ken ongea tafadhali, anakusikiza.
Haya. Mama Rebecca, mahali nilikukosea ni wapi? Mimi
Ken, hapana.
Nimeambiwa uongee maneno ya mwisho, ongea maneno ya mwisho.
Maneno ya mwisho tafadhali. Maneno ya mwisho tunamaliza hii kesi bana.
Haya. Haya.
Ukinitaka nitafute, niko na kwetu.
Haya.
Kuja nyumbani tuongee.
Okay. Mimi nafikiri kwamba hapo tunamalizia. Josephine amesema kama unamtaka ana kwao, enda kwao muongee tafadhali Ken, ni sawa?
Haya, sawa.
Haya, nimefunga kesi. Kwa herini. Sasa Ken anataka kufungua another file.
Mama Rabe.
Mama Rebe. Tumemaliza file, jamaa anataka kufungua file nyingine. But anyway, hayo ni mambo ambayo hufanyika katika mahusiano. Tumechelewa sana, kwa hivyo wacha tumalizane na habari alafu tutoe maoni tafadhali.